Kwanza niseme kwamba kwa usajili wa Doumbia pale Yanga ni kama wamelamba dume. Kwa sababu ni mchezaji ambaye kwangu mimi naamini ana sure ya moja kwa moja, yani anawapa assurance ya moja kwa moja kuingia uwanjani. Kwanza ni mchezaji ambaye stamina yake iko vizuri, kasi yake iko vizuri, lakini pia ni mchezaji ambaye kwenye pasi za mwisho na vision yake yuko vizuri pia. Ukiachana kwamba ni ana uwezo mkubwa sana katika issue za kwenye issue ya kutengeneza mashambulizi na kufanya progression kwenye team ikiwa na mpira, lakini pia ni mzuri kwenye kuzuia. Ana uwezo wa kufanya zile interception, anaweza akafanya tackles, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akapima energy za wapinzani. Kwa advantage hiyo unaiona kabisa ni miongoni mwa usajili bora sana.
Kwa mantiki hiyo unasema kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kupima energy za wapinzani. Kwa hiyo tutegemee watu wengi zaidi kupimwa umri msimu huu kama alivyofanya Pacome Zouzoua.
Yes, kwanza ni ana umri mdogo sana lakini pia energy yake pia hata kwenye clip za mazoezi ukiangalia unaona namna gani ambavyo anacheza. Ni mchezaji ambaye hata kwenye mazoezi unaona energy yake iko ya hali ya juu zaidi. Kwa hiyo tutegemee pia kuona hasa wale viungo ambao ni wazito katika eneo la katikati wanaweza wakakutana na zama nyingine kutokana na kasi na energy ambayo yuko nayo.
Na tunaona kwamba mchezo ambao tunausubiria zaidi ni mchezo dhidi ya Rayon Sports ambao tutakwenda kumuona mchezaji ambaye unamzungumzia Mamadou Doumbia. Unadhani kwa namna anavyocheza, kwa namna ya ligi yetu Tanzania, anakwenda kuchallenge msimu ujao kuwa MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara, ama hata kufanya vizuri zaidi katika michezo mingine, hususan Yanga wanaangalia zaidi katika michezo ya kimataifa?
Anaweza akafanya vizuri, ila kukupa assurance ya moja kwa moja kwamba atakuwa MVP nitakuwa nakudanganya, lakini kufanya vizuri anaweza akafanya vizuri, na kwenye kufanya vizuri it means kwamba kama consistency yake itaendelea, akaendelea kufanya vizuri kuanzia mechi ya kwanza na kuendelea, ina maana mpaka msimu utakapomalizika, basi kuna possibility ya kuwa MVP, kwa sababu MVP tunaangalia namna ambavyo umeweza kucontribute kwa msimu mzima na sio kwa game mbili tatu mpaka nne.
Sasa hivi vita kubwa kila mtu anasema lake kuhusiana na MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliomalizika kati ya Pacome lakini pia na Charles Ahoua wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako kama mtani, ukingamua katika takwimu zako unamwona nani ambaye anafaa kuwa MVP wewe sasa kwa upande wako?
Yes, kwanza wachezaji wote wamecheza vizuri sana, lakini tukifata kile ambacho walikifata kwa msimu uliopita, kwa maana waliangalia ni mchezaji gani ambaye amefanya vizuri, amefunga magoli mengi, lakini pia ametoa mchango wa assist sana. Bado utamwona Jean Charles Ahoua kwa sababu kwa msimu uliopita waliangalia kigezo hicho, ndio maana Aziz Ki aliweza kupewa hiyo tuzo. Sasa kama kigezo ni hicho, basi hamna doubt kwa Jean Charles Ahoua anapaswa kupewa tuzo yake.
Umesema hakuna doubt, lakini wewe kwa upande wako kama mtani unaona kabisa kwa takwimu umefananisha takwimu za msimu uliopita na msimu huu, lakini swali langu lilikuwa kwa upande wako binafsi kama mtani, unaona anafaa kwa yeye Charles Ahoua kwa wewe kufuatilia na kwa upande wako na takwimu ambazo wewe umekusanya?
Yes, Jean Charles Ahoua anafaa kwa sababu ndo kiungo ambaye amefunga magoli mengi, lakini pia ndo mchezaji ambaye hata pia amehusika kwenye kutoa assist nyingi. Kwa sasa kama huo ndo mchezaji ambaye amefunga magoli mengi lakini pia amehusika kwenye kutoa assist nyingi. Kwa maana ya MVP tunataka kuona ile picha. Tukizungumza ligi ya Tanzania tunamzungumza nani? Lazima utamzungumza mfungaji bora, utamzungumza mtu ambaye amechangia kufunga magoli mengi. Kwa moja kwa moja utamgusa Jean Charles Ahoua ambaye ndo amefanya hivyo. Kwa kwangu mimi anastahili.
Tuna kocha kijana msimu ujao, Folz, mwalimu wa Dar es Salaam Young African, unamuona akiweza kuhimili pressure ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia akienda kuisaidia Yanga katika michezo ya kimataifa. Amefanya hivyo Miguel Gamondi, lakini pia amefanya hivyo Nasreddine Nabi kuitoa Yanga sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwangu mimi kwanza ni kipimo kigumu ambacho anaenda kukutana nacho, lakini pia kitakuwa kipimo kigumu zaidi kama akiamua kuintroduce falsafa zake moja kwa moja. Kwa sababu ukiwazungumza hao makocha wote unamzungumza Miguel Gamondi, unakuja kumzungumza Miloud Hamdi, Ramovic pia ni makocha ambao kwa asilimia kubwa yani falsafa zao walizingiza kidogo sana, ila kubwa kabisa walikuwa wanapita kwenye ile falsafa ambayo Nabi alitengeneza pale Yanga. Ndio maana unaona walikuwa na consistency ya kuendelea kupata ushindi. Kwa hiyo yeye akienda akavuruga, It means kwamba inabidi mchukue muda kwenye kubuild na kuhakikisha kwamba ile project yake ambayo ata introduce kwenye timu inaweza kufanya kazi. Kwa kwangu mimi naiona hivyo. Kama ataamua kupita na ile falsafa ambayo tayari Nabi alikuwa ameianzisha kwa namna ambavyo Yanga wanacheza, itamuia rahisi kuingiza mbinu zake kwa utaratibu na zikafanya kazi. Lakini akivuruga na kanza moja, tutegemee kuona.